Ile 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 ile. Hiyo parti hiyo ndio iliniva.
My nationality.
Achana na hivyo we. Isi Congolese. Tanzania. Akaribie sasa kwa sisi watu wakubwa ambao tuko ki international poke tumkumalishe sana, tumupe sumu ya kuwa mtu wa international, sababu dogo bado yaingia mkuru de grand ana sasa kujijongeza haingie mu level yetu, na ndio maana nimwambia nono, inabidi tumsupport haja hapa tufanye remix. Kama yeye ataamua sema nono tuiposte ku compte yake, si haina probleme. Fondili findili fondi yo, fondili findili fondi fokoto, fondili findili fondi yo, fondili findili fondi fokoto, nindili fondi yo, fondili fifi, ah mabekoti, mabeko, ay mabekoti, ay mabekoti, mabekoti, mabekoti. Toke yo, fondili findili fondi yo, fondili findili fondi fokoto, fondili findili fondi yo, fondili fi fi fi, njo yo bo. Ukimya wangu papa, niko mu preparation ya muziki ambayo napenda kutoa, juu napenda kutoa EP ambayo napenda kutoa, ndio maana niko kimya sana. Kama wafuatilia sana stati yangu, niko na post post tu tumabipande, lakini sijachia. Hata ukiangalia ku platform yangu yote bado uko kimya. Na prepare kitu kia maana.
Kwa mpaka sasa unazingatia kwanza EP. EP ya nyimbo kama ngapi hivi?
Mbona prepare EP ya mimbo 8. Oui.
Zote zinatoka kwa Mkupuo.
Zote kwa mkupu babangu. Na ya nusu ya albamu na zote inabidi na video zikuwe zote tayari, na ndio maana unaona niko kwanza kimya sana.
Kama nusu ya albamu hii.
Ya.
Sasa hivi umekuwa tajiri ndugu yangu. Ngoma 8, video 8. Lakini pia miongoni mwa ngoma ambazo zitapatikana kwenye EP kama collab ngapi hivi ndani yake?
Oui, de ma part muko kolabo ine ya.
Nani na nani mfano?
Kongo wawili, hapa Tanzania wawili. Ya.
Kwa hapa nafikiri atakuwepo Muna, lakini pia atakuwepo na nani mwingine?
Huyo Papa Chance, wewe unapenda kukoropa paka ujue kitu kitakuwemo.
Au huyo mwingine ni surprise.
Ni surprise kwako wewe mwote jione. Huyo mtu akaimba na Prof Dickson ya juu sababu huyo mtu napenda ni mtoe ya kuwa international. Wewe.
Sawa, tukae kwanza kwa upande wa Muna. Muna kidogo ile ngoma ni kama kidogo inazimazima ule upepo. Mliingia studio mkafanya ngoma, lakini sasa hivi haijulikani kama labda ipo wapi, kama ndio mnafanyia kazi kwenye kuingia location kushoot video au ipo vipi. Na tukiachia mbali masuala kama na hayo, tukirudi sasa kwenye uhalisia wake. Kwa hapa wanatoka wasanii wawili, Muna na huyo ambaye unatoka kumtaja ambaye unamweka private. Muna kidogo mashaka mashaka, kwa nini hujaona hao wengine ili waje kukaa kwenye EP?
Oui, nimewaona lakini chaque chose à son temps. Kila kitu na muda wake. Kufanya collaboration na msanii wowote inabidi kwanza muelewe huyo msanii na unaandaa mwimbo gani, sababu kila mwimbo inaendana na hisia ya msanii. Hawezi kufanya na msanii ambaye anaimba amapiano, ambaye yuko na sale za mapiano, lakini mubebe msingeli, itashindikana. Ama msanii ambaye anazoea kuimba rumba mubebe mumambo ya muziki ya nani ya bongo flavor, itashindikana. Jua nini? Hayakuwa domaine yake. Na ndio maana niko na target, najua mwimbo wangu ambao na compose mwimbo uko hivi, inabidi nitafute msanii fulani ekale hapo buke mwimbo uendelee kuwa international.
Ina maana hii ya Muna tupigie mstari kwamba inaweza ikawa singeli au taarabu. Itakuwa ni singeli, taarabu au mapiano.
Itakuwa tarabu.
Taarabu.
Yeah.
Kwa sasa hivi umeingia studio na Muna kufanya taarabu.
Yeah, si unajua si tuko ba star international, inabidi tuendelee kufanya hivyo hivyo. Naingia na wewe tuchanganye papa. Wewe tuamvute sehemu yoyote, tu cartonner, tu rayonner par-ci par-là pour que musique iendelee mbele. Ndio.
Umesema kwamba miongoni mwa collab ambazo utazifanya na wasanii wa hapa, tukiachia mbali Muna, huyo mwingine ni kama unataka kumpeleka kimataifa. Anaweza akawa kama ni nani?
Huyu mwingine
Ambaye labda unamfikiria angalau.
ya mimi nafikiria wewe ni Nyago. Ya.
Kwa nini Nyago sasa?
No, juu sababu Nyago pepo ambao anaingia nayo, anaingia mupepo sasa sisi watu wakubwa, anaingia mkuu de grand. Unasikia? Nyago mbele alikuwa anaimba mimbo ya kitoto, mimbo ya pepo ya umumu.
Lakini kaona leo anapiga hatua ya kwenda kwa international, inabidi tumsupport puke aendelee kukua, sababu mtoto akomalishiwe na mtoto mwenzake, mtoto anakomalishiwa na mtu mkubwa. Na ndio maana nikwambia sema usilipenda kunikokopa ujue mtaimba naye ni Nyago, napenda kumpeleka tena kimataifa zaidi sana.
Wimbo ambao mtaimba naye itakuwa ni wimbo wa aina gani? Labda ni wimbo wa Kiingereza, Kiswahili?
Ni wimbo wa Kifaransa, Kiingereza na Lingala. Yeah.
Hapa katikati watu walizungumza sana kuhusiana na wimbo wa Nyago ambao ni It's My Time, wimbo ambao unaonekana ni kama umempeleka mjini. Wamoja wakadai kwamba angefanyia remix labda na Chino, tofauti labda na kufanya kile kitu ambacho amekifanya kama collaboration mpya. Kwa idea yako sasa, pengine huna hayo mawazo au?
Oui, mawazo yangu kwanza tunarudilia kwanza kule kuigisa alifanya hiyo kwa Chino. Kwa Chino angelienda naye mwayo style. Sababu Chino anazoea mambo ya mapiano mapiano, ile mamiziki ya vurugu. Dogo naisha anaelewa mamiziki ya vurugu, kwa nini asingembeba kwa hiyo miziki yake ya vurugu? Na ndio pale nakwambia wakati msanii anapofanya collab na msanii, aangalie pepo yake, huyu mtu anawezaka mpepo gani? Ndio sababu yuko Sami Prof Dickson, unibebe mimi mumimbo ya asili zenu za kibembe kibembe hizi hapa, mimi sizijui. Sasa ukinibeba hiyo pepo itafeli kweli, lakini nibebe mupepo yangu ambayo mimi nazoea ile ya international, ya kimataifa, ndio kule tutaenda vizuri. So nishushe tena kwa mambo ya vijijini huku, baba, itakuwa sasa unanikosea. Hiyo nani, mimi ningemwambia bengebeba style ya Chino. Yeye anajua style ya Chino ni ya mapiano, si za kuchezesha watu za madensa. Iko saa dogo alihofia sababu ya yuko kupiga dance, ndio iko sasa kilimtokea kila imbe naye R&B de mapare ya mie kwanza hapa hivi. Na ndio maana mimi gesi niko hapa, mi Prof Dickson. Ya des fois tulikuwa kanaongelea mambo ya nani ya nani Gaspar. Gaspar niliongea hivi tena ku TV, watu wakaona sasa sema Prof Dickson pourquoi il a fait ça? Non. Nafanya kitu kwa sababu niko na vision de loin. Naangalia no. Gaspar nilimwambia nimpeleke international, lakini alitia ubishi. Leo tuko wapi? Shana wazimika. Shanazimika. Yaani anazimika ya hiyo bujia ya zamani, sio mabujia hii matai. Ndio kisi hivyo alishazimika. Sababu Gaspar akuelewa muziki ni nini. Alifanya muziki lakini hayakuwa mu niveau ya kuwa international. Na ndio maana namwambia hata udogo Nyago. Hiyo nani izma, inaitwa nini?
It's My Time.
It's My Time tuifanyie remix. Mimi ningisema tena français bipande bishuke tutaifanya. Unanielewa vizuri? Mimi nitaifanya hiyo, tutafanya naye kwa gharama yote. Mimi sinasema mimi Prof Dickson, kwa gharama yote mimi tafanya nayo remix. Tuchange amo français, shalimba amo Kiingereza. Aliimba tu mkutetemeka. Sasa mimi tamshusha kwanza, tamwambia shushe kwanza pression yake ya kutetemeka. Tuikalie chini hiyo muziki hiyo, tuibebe remix sasa. Asikudie tena muziki yake ya vurugu ile ya zamani Nyago. Twende naye sasa ende mumimbo ya kimataifa. Mimi niko kimataifa. Sasa kwa nini simsupport udogo mwenyewe anakuwa na kimataifa? Sisi tunakuwa sasa anapenda kuingia mu level yetu. Sasa kwa hii level yetu, na ndio maana nakwambia sasa mtoto akuzwi na mtoto mwenzake, mtoto anakuzwa na mtu mzima. Sio kama unanielewa pale papa. Napenda sasa udogo na yeye aache kiburi. Sasa kiko nafelisha wasanii wengi ni kiburi. Asizae kama njoo X my time njoo anakuwa deja mu plafond, hapana. Dogo anapenda sasa kujongea sehemu ambayo si tuko. Kwa kisa anapenda kujongea sehemu ambayo tuko, asilete kiburi, ajongee tumusaidie kumkomalisha. Sijui kama unanielewa pale Kiswahili changu kiko bien. Na malelo kama ni malelo, aache bwivu ule malelo. Malelo pepo yake ishapita. Sijui kama uko unanielewa vizuri. Malelo alikuwa ni ule wa zamani wakati watu walikuwa wanazoea kiasili asili. Sasa Malelo apenda tena ya kiasili kiasili yake akirudisha tena kugemu haitawezekana. Hii ni muda ndugu yake kwanza. Ni temps yake, c'est son temps. Aisha sema déjà is my time, c'est son temps.
Hivi ule wimbo kwanza unaujuaga angalau kidogo kwa kuimba?
Ah non.
Huo wimbo ambao unapangilia kuja kufanya naye remix, It's My Time, angalau kidogo ka freestyle,
Hapana.
kwa namna ambavyo ulisikiaga, sinafikiri unaisikiaga sio tu mara moja mara hata muondoko,
Ah, mondoko.
kwa sababu hauwezi ukajua wimbo wa Gaspar ambaye yupo Marekani alafu ukashindwa kujua wimbo wa Nyago ambaye yupo hapa mazingira yako.
Inawezekana.
Na ndo mtu ambaye unataka kufanya naye collab na remix ndo hiyo hiyo.
Yeah. Remix ni hiyo, lakini kitu ambacho kilinivutia tu ile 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 ya, na, na, ile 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 ile, hiyo parti hiyo ndio ilinivu.
My nationality,
Ah, achana na hivyo we. Isi Congolese. Tanzania. Ah, ilikuwa vizuri sana.
don't leave me.
Lakini huyu ndio ulisaidia pale na big up sana Chance Kivuruga. Oh ya kuvuruga hapo hapo ilikuwa vizuri sana.
Sawa. Sawa, twende kwenye point.
Vitabu hapo. Yeah.
Umesema sasa hivi unataka kufanyia remix ya huo wimbo, lakini pia ndani yake kutakuwepo kama Kiingereza hivi, Kifaransa na nini na Lingala ndani yake.
Ndio. Nalingana ndio.
Hicho kitu pia Follow aliwahi kukizungumzia kwamba anataka kuja na ngoma ambazo zitakuwa international, kimataifa. Watu wanaweza kupigia mstari kwamba Prof Dickson ni kama anapita zile zile nyayo za Follow kwenye kutaka kumfuatilia au vipi?
Papa, media si iko na nani? Iko na certification ya kila certificat kila mtu, pardon. Ina certifier kila kazi ya kila mtu. Est-ce que Prof Dickson mambo ya français na Lingala ni bia nani hiyo kazi? Ah ah. Wewe mwenyewe uko témoin. Mambo ya français na Lingala iko sababu ndio napenda kunifatanisha huku. Tusidanganyane. Ye Follow ikale ku mambo ya Kibembe. Ku traduction kule kule. Yaani huko anatafuta kujongea, ndio anatafuta kufa sasa. Asifate nyayo ya mwenzake. Nyago ashamupita. Juu Nyago alimba Kiingereza, anapenda kuimba Kiingereza. Ha? Sivugu sasa anatafuta kuleta. Tona kwa ton kwanza kuimba lugha ndio inakuwa nabaangusha sana. Au yazoea hiyo lugha ni vigumu sana. Iko sasa leo unaandike mwimbo wa Kibembe. Taimba lakini utatasema huu mtu sio Mubembe. Ndio tavuka pale. Na ndio maana namwambia yeye ndio anapenda kunifatanisha. Tusidanganyane papa. Na anapenda kufatanisha hao wasanii ambao washatoka kwa international. Sio kama unanielewa hapo hivyo. Sasa vile kina Follow gisa ishakuwa. Juu Follow na anaona Nyago anapenda kujongea. Sasa Follow hii pepo anakuya nayo ni pepo ambayo itamuua. Itamshusha tena thamani yake. Kwa nini nasema hivi? Wivu kwanza. Follow ana wivu. Ana wivu sana kama ni Malelo. Malelo ana wivu sana. Malelo aache wivu. Alitoa mwimbo, ndugu yake anatoa mwimbo kama siku moja anapenda achie ngoma, si vya butoto bile. Kwa nini mimi nijitranquilize? Game kwake vile papa Chance. Ndio maana watu
Pengine unaweza ukawa ulijitranquilize juu ya kuogopa.
sijaogopa.
Watu wanaweza wakasema hivyo, wasanii wengi ni kama hawajatoa kwa sababu ya upepo.
Sio upepo papa. Avant d'agir il faut réfléchir. Usibambe ma nini maamuzi wakati uko na hasira. Ndio ile mtumo yo Malelo. So unaona ngoma iko pale pale tu haiendi wala isikilike, hata video yenyewe iko chini. Anakuya kuya tu na yani mikwara mikwara kwenye video kuangalia, hapana kyokyote papa. Ndugu yake juu dogo anatafuta, acha tumwaposhe Nyago anatafuta kwa munivo yetu. Ndugu yetu mtoto wetu ambaye tunazaa Nyago anakuya vizuri. Alipiga video yake ya kawaida. Attention papa, lakini video ni trendi. Unaangalia hata kalite ya video iko vizuri sana par rapport ya Malelo. Malelo anaona sema no, Yesu ni mwenzangu anafanya hivi, acha na mimi nifanye hivi. Ni bwivu wa kuana huo. Njo kwa conseil yangu nilikuwa napenda mconseil nono. Yeye ndio anatafuta kunifatanisha, sio sema mimi ndio natafuta kumfuata. Juu mambo ya français na Lingala hivyo ni vya kwangu, watu wote wananijua, hata mwenyewe unanijua. Nadhani wewe ni chroniqueur. Huko nafanya hapo na kila mtu asema huyu mtu mwi domain ni ya kwake. Sijui kama nadanganya hapo, kama nalanda bongo. Mimi si alanda bongo. Ndio.
Sawa, lakini pia tutarudi kwenye ile ile EP yako, tutazungumzia kuhusiana na wimbo fulani hivi ambao niliwahi kusikia unafanya freestyle. Tukae hapo hapo kwanza kwa upande wa Follow. Sasa hivi nimeona pikipiki pale kwake imerudi. Mmemalizana au? Nimeona pikipiki pale kwa Follow. Ile ile.
Tumemalizana.
Mmemalizana.
Ndio.
Ina maana alikulipa kiasi kama cha shilingi ngapi hivi? Maana kipindi kile uliniambia kwamba akiondoka na hii pikipiki ndio nitakuja sasa kusema mazima ilikuwaje. Historia labda ilikuwa aje? Sasa hivi maana mmiliki wa pikipiki si anayo kama mmeshamalizana.
Tumeshamalizana na kama tumeshamalizana yameisha hiyo. Yameshapita papa. Ndio.
Ilikuwa kama ni deni mfano ilikuwa vipi? Au ana muda anayo ile pikipiki?
No, wakati unaona mtu anakuya kubeba kitu kwako, Na nakwambia wakati ukifata tele interview nisemaka nini? Palikuwa nani hawezi kwenda kubeba, siwezi kuwa kubeba tu simu yako tu nini kubebe tu simu asema na mnyang'anya simu. Donc peko palikuwa ça ne va pas là-bas. Na kama ukakuya ku restaurer hiyo ça ne va pas. Na ukakuya kumaliza kila kitu kyote. Na kila kitu kitakurudilia kwa mikono yako, ndio hivyo. Wewe.
Sawa. Kuna ile freestyle ya wimbo fulani hivi uliwahi kuniimbia kama mwondoko fulani hivi wa Gaz Mawete. Ile naiomba.
Mezesikize vraiment. Ah.
Inaitwaje kwanza ile ngoma?
Baba nakwambia uko kwenye EP.
Ipo kwenye.
Yeah, ka freestyle njo maana nikwambia sema Kongo nafanya na wasanii hawa.
Lakini ka freestyle au auto wawili.
Hapa Tanzania napo nafanya wasanii hawa.
Wawili. Muna mmoja kwa hapa, mwingine Nyago.
Ndio. Na mwingine Nyago mwetafanaye. Sawa.
Ila Nyago hujamcheki, hujaongea naye.
Ah, hiyo ishamalizika babangu, sijali kuhusu mambo hiyo. Si message hapa inaenda. Mimi nakutuma wewe.
Maana hapa nyuma nyuma ya
Nakutuma wewe. Nenda mwambie Nyago. Nadhani mwenje mnaona
Dickson kaomba collab remix ya It's My Time.
remix. It's my time. Hiyo maki mimi naomba ni remix. Ah, wewe njoo nimpelekee message sasa
Pengine labda unaweza ukapiga kidogo kuhusiana na hiyo remix ya It's My Time angalau kwa Kifaransa.
kwa Kifaransa.
Mashairi tu muondoko ule ule.
Mashairi kwa mondoko huyu. Ah, wewe kwanza upeleke kwanza message.
Hata usikia naamini hapa hapa ataona.
Peleka hii message. Peleka yeye mwana ananijua. Ananijua kama hii mambo ya Kifaransa.
Kwa hiyo nimwambia kutafuta.
Ya nitafute nimpeleke sasa kwa muniveau ya juu sasa. Sababu dogo bado alikuwa mwekole ya watoto. Inabidi sasa mkuru ya watoto. Inabidi sasa ingie mkuru de grand. Kama naongelea mambo ya cour de grand pale ushaelewa. Kama ni somo ya watu wazima sasa.
Ya watu wazima.
Ndio maana napenda kumuingiza. Uye kuhusu mambo yetu nakudilia kuyo sijia hiyo mwimbo asema kama ni mondoko wa msanii mwa hiyo fulani.
Gaz Mawete.
We, nilikwambia kwamba Chance achaka kuwa na koho paka mutu paka huyu asema huyu mutu atafanya kolabo na nani. Sababu Chance acha nikutasema huko kivurugana, hiyo jina ni ya kweli. Sababu unavurugaka mada puke usantire ke uyuwe kama huyu mutu anasimamia wapi. Oui. Nikwambia kana nafanya collaboration na nani na watu wa Kongo wawili. Na Gaz Mawete kwa sasa njoo napenda nikwambie. Yeah. Ye njoo sasa furahi. Gaz Mawete ekwamo.
Surprise.
Surprise sasa hii sasa surprise hii ni ya kwako sasa. Gaz Mawete ekwamo.
Kwa mnapiga remix ya ile ngoma.
Yeah.
Angalau sasa kale ka freestyle.
Kale ka freestyle kaya kitikio kale. Fondili findili fondi yo. Fondili findili fondi fokoto fondili findili fondi yo. Fondili findili fondi fokoto. Mindili fondi yo. Fondili fifi. Ah mabekoti mabeko ay mabekoti. Ay mabekoti mabekoti mabekoti. Toke yo fondili findili fondi yo. Fondili findili fondi fokoto fondili findili fondi yo. Fondili fi fi fi. Njo yo bora
It's my time sasa nusu kidogo. Kama ni ya Kifaransa, kama ni Lingala, mstari kama ni mmoja mbili.
Oh mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu.
It's my time.
Hapana, Chance.
My nationality is a Congolese.
Vraiment.
I'm a refugee from Tanzania. Tuendelee sasa. Don't leave me, hold me Papa God.
Vraiment.
Olodumare.
Félicitations. Ya, sasa mimi kwa ita si ya kuwa na nini na kya kufanya kwanza. Juu ya nini?
Inabidi uandike.
Sio mambo hata kuandika. Yaani sijajikoncentre kufanya hiyo kazi kwanza kwa ita. Sababu inakupeleka kwanza message nenda muletee dogo Nyago ya kwamba Prof Dickson anasema asilete kiburi kama kia mdogo wake ule kaka, kama ni mdogo wake ule nani ni nani huyo Gaspar. Gaspar nibisemaka tena hivi akuangalie sasa. Tuko napofanya muziki inabidi tunaangalia mtu anasema neno ya muhimu, hajasema neno ya muhimu. Mimi napenda tuipige remix. Yeye alisema mule my nationalité kwa ma nationalité je suis congolais, ça va? Oui, il a dit là-bas.
Je suis réfugié en provenance de la Tanzanie.
Bien sûr, c'est ce qu'il a dit là. En provenance de la Tanzanie.
En provenance de la Tanzanie, mais d'origine la RDC. C'est ça son pays d'origine, c'est la RDC, ça va. Et maintenant, si vous voulez que sa musique là-bas soit maintenant cartonnée mais en RDC, tusidanganyane. Sio RDC yenu hapa ya Uvira, ya wapi, ya Mamboko kule, hapana. Kinshasa, Lubumbashi, par-ci par-là, là on parle français. Ndio maana nimwambia non non. Il est congolais, ni mkongomani bien sûr, il a dit là-bas, yeye mwenyewe alianza na hiyo presentation yake. Sasa aangalie kwanza hapo Papa Chance. Sio kama unanielewa hapo. Aangalie yeye ni mkongomani, inabidi tutamo Lingala na français. Pour que tusaidie wale wenzetu wako kule kunini Malubumbashi, Makishasa, basi kie maba Kongo kule kule kote. Basi kie sasa kama wi iboko nakaa sasa nafasi yake. Nini mwambia tena nani? Gaspar hivi hivi. Sasa wakati tunapofanya muziki unaangalia hii kitu mtu anaongelea nini? Ye mwenyewe musiji yake my nationalité tout ça. Ça est-ce que Congo watu wote wanajua nani anglais? La plupart des gens là-bas au Congo, ils ne savent pas quoi parler, comment quoi parler l'anglais. Je vous l'ai dit franchement. C'est ici là on parle l'anglais, mais nous sommes aussi dans les pays aussi francophones. Là-bas on parle français et le lingala. Et vous savez que la plus belle langue du monde c'est le lingala. Ni langue ambayo inajulikana dunia nzima. Ndio maana nilimwambia nenda umpelekee message que Prof Dickson anasema a raisonner hapo. Twende tukufanye sasa remix, tutamo Lingala ile Congolais. Ye mwana anasema ni huko Mkongomani. Sasa huko Mkongomani inabidi ke Lingala ikuwa oui.
Ndio uhalisia.
Na il y a des fois bona bo oui, il y a des fois bale batu na boya media, bale ba media sa vile Wasafi, kwa nini abakumuliza aombe hata kapela ya Lingala?
Lingala, Kikongo,
Hein?
Nyerere deja.
C'est une erreur. Tuangaliane kwanza ma interview pale. Anakwambia ke my nationalité is Congolese, sio kisa alivyosema. Hasa kama saa ile mamedia Wasafi, Makauni, unajua mamedia yengine manaweza kuwa vile ni bakubwa lakini bado bako na kusema vitu vingine. Huyu mtu anasema yako Congolais. Kwa nini asimbe hata asiseme hata kaneno kalingala mule vile mconfirme kama mtu kweli ni Mkongomani?
Aliimbaga ya Kibembe mle ndani, si ni ya Kongo.
Hatujakataa. Kibembe haina
Ni lugha ya Kongo.
ni langi iko locale, haina langi iko nationale. Tusidanganyane. Warundi wanaongea
Walitakiwa kuimba Lingala, Kikongo, Kifaransa mfano,
kosa ya watu wa media wa Wasafi na Crown walikosea pale, wengemwambia imbe hataki
Kiswahili. Kiswahili nayo pia si ni
mbo Kiswahili. Sasa kile Kiswahili kya Kongo ni hiki kitu kya koma ça va bapa biko je jambo unalamuka bien, ndio Kiswahili kya Kongo. Lakini unaposema sema kile Kiswahili eti directement wanaona sema huyu ni mtu wa Tanzania. Bengemuliza pale pale ku plateau, si alikuwa kule anapitisha kipindi kwa interview, bengemuliza wewe uko Mkongomani unasema wewe mwenyewe hapa hivi, kwa nini imba kwanza hata neno moja Lingala, si Mkongomani, kila mtu na damu yake baba yangu. Hakuna mtu atashinda hata kuimba neno la Lingala ama hata neno kama ka français pa usi ni Mkongomani, lakini walikosea kumuuliza vile vyote.
sawa. Tuachane na hayo masuala ya Nyago sana sana, lakini pia ningetamani kufahamu cha mwisho mwisho tu kwamba mkifanya remix, ikitokea labda mfano kakubali mkafanya hiyo remix, inaenda kwenye channel ya nani? Ya kwako, ya kwake?
Hiyo itakuwa ku channel yangu. Yeah.
Ina maana wewe ili mfanye hiyo remix utamlipa
Hii nitamulipa. Ndio nitamulipa.
kwa gharama yoyote.
Papa kwa gharama yoyote, sababu hiyo mwimbo wake kwa mutan. Alisema yeye mwenyewe, ça c'est mon temps. Sijui kama anasema pale français vizuri, sababu mimi Kiingereza sijui. Ça c'est mon temps. Is my time, c'est mon temps. Donc c'est son temps, bien sûr. Maintenant, pour l'état maintenant, aliconfirmer pale, inabidi kila kitu kiende mu temps. Ndio maana namwambia non non, c'est son temps, na mimi namuapprocher akaribie sasa kwa sisi watu wakubwa ambao tuko ki international, pour que tumkumalishe sana, tumupe sumu ya kuwa mtu wa international, sababu dogo bado yaingia mkuru de grand, ana sasa kujijongeza haingie mu level yetu, na ndio maana nimwambia non non, inabidi tumsupport haja hapa tufanye remix. Kama yeye ataamua sema non non, tuiposte ku compte yake, si haina problème. Mimi niko tupa juu sababu ya kumsaidia dogo aendelee kwa kimataifa.